Okay, kuna issue ambayo inaendelea kwa watumiaji wa mitandao ya Facebook na Instagram, hususan wale ambao wanafanya matangazo yao ya kulipia kwa kutumia Ads Manager. Kama utakumbuka, nafikiri ni mwezi uliopita kama sikosei, mmiliki wa mitandao ya Instagram pamoja na Facebook, hapa namzungumzia Mark Zuckerberg, alitangaza kwamba future ya mitandao yake yote ni kufuata trending ya akili mnemba, kwa maana ya artificial intelligence, kwamba kwa siku zijazo inawezekana kabisa shughuli ambazo zinafanyika sasa hivi kwenye hii mitandao za kawaida ambazo mwenyewe unazifanya utakuwa na uwezo wa kuzifanya kwa kutumia hizo artificial intelligence. Na miongoni mwa big issue ambayo alipromise ni kwamba kwa wale ambao wanafanya matangazo ya kulipia hawatakuwa na haja tena ya kutafuta picha au video za kufanyia matangazo, lakini watakuwa wanafanya tu kuandika kile ambacho wanataka, picha ambayo wanataka, video ambayo wanataka iweje, and then unapata picha yako vizuri kabisa. Lakini kitu cha kujiuliza ni kwamba kwa wewe ambaye unafanya biashara ya bidhaa ambazo ni local, bidhaa ambazo ni local sana, artificial intelligence itajuaje hizo picha zako zipoje, lakini pia itajuaje wateja wako ni akina nani? Umeona? Japo kuna muda unaweza ukafikiria kwamba ni inawezekana, ndiyo sikatai, inawezekana, lakini usichokijua ni kwamba hizi artificial intelligence za Meta, kwa maana ya hizi za Facebook pamoja na Instagram, kwa sisi ambao tunafanya matangazo, huwa zinafanya kazi kwa namna mbili, kwa maana ya testing pamoja na experience. Kwa maana testing ni pale inapokuwa inafanya majaribio tu kwa mara ya kwanza au majaribio ya kitu ambacho unakuwa unakitaka, lakini experience ambayo ni aina ya pili ya ufanyaji kazi wa hizi artificial intelligence ni inaangalia database yako ya shughuli ambazo umekuwa ukizifanya. Umeona? Inaangalia watu ambao wamekuwa wakiengage kwenye ads zako, lakini pia watu ambao wamekufollow na vitu kama hizo hapo. Lakini kitu cha kujiuliza wewe ambaye unaanza, hivi vitu vitafanyikaje? Utagundua kwamba ni kitu ambacho kitakuwa ni kigumu sana. Yaani itakuwa ni issue ambayo itakupa ugumu fulani hivi kwenye kufanya hiyo bidhaa yako. Na taarifa mbaya ni kwamba baadhi ya option ambazo zilikuwa zinafanyika kwa manual, ambazo zilikuwa zinatumia akili ya mtu mwenyewe, sio zile recommendation za Meta, ni kwamba zimeanza kufichwa, ila zipo. Hii inahitaji mpaka uwe mzoefu vizuri kabisa ndio uweze kuzipata hizo option ambazo zinazungumziwa au zinakuruhusu wewe kufanya hizo manual. Sasa cha kufanya ni wewe ni kukuwa makini tu unapokuwa unafanya matangazo yako, usifanye kimazoea mazoea sana kwenye hiyo Ads Manager. Nenda step kwa step, hakikisha unachokifanya kweli ndivyo ambavyo ulikuwa umeplani. Hakikisha unakifanya kwa ubora, lakini pia unakifanya kwa namna ambayo itakuwa ni ya kukuletea majibu. Mimi nipo kukusanua nondo zote muhimu ambazo zinahusu matangazo ya Facebook pamoja na Instagram. Mimi naitwa Joram Mtanzania. Usisahau kufollow, usisahau pia kuniachia comment yako kipi ambacho nataka nikizungumzia.